Hata Edo, kuna kitu kingine nimekiona kwenye hizi tuzo kuhusiana na kiungo bora wa msimu. Tuzo ya kiungo bora imekwenda kwa Saido Ntibazonkiza.
Saido.
Lakini mimi nikiweka opinion yangu, Clatous Chota Chama alistahili kuishinda hii tuzo ya kiungo bora, na nitakupa sababu. Saido Ntibazonkiza sio mshambuliaji wa mwisho, lakini hata Simba wakiwa na safiri wanamposition na kumtem Saido Ntibazonkiza kama forward, sio midfielder. Ukijaribu kutazama position anayocheza Saido, kwa opinion yangu sio kiungo, ni mshambuliaji, ama mshambuliaji namba 2 au mshambuliaji anayetokea pembeni. Pale Yanga unamwona Musonda. Musonda sio kiungo, Musonda ni mshambuliaji. Wanapomtumia na Fiston Mayele, Mayele anakwenda katikati, yeye anashambulia kwa kutokea pembeni. Ukiona PSG wanavyocheza, walikuwa na Kylian Mbappe katikati, kulia na kushoto na Neymar na Lionel Messi. Hawa sio viungo, hawa ni washambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi, kuanzia positioning ya Saido kumtem kama kiungo, mimi nilikuwa na opinion tofauti kwamba tuzo ya kiungo bora alipaswa kushinda Clatous Chota Chama, na Saido kwangu mimi hakupaswa hata kuwa kwenye hiyo category ya viungo. Mzamiru yes, na alikuwa na season nzuri sana. Kinachomwangusha ni nature, asili ya sehemu anaocheza na majukumu yake. Ukilinganishwa kati ya kiungo mzuiaji na kiungo mshambuliaji ambaye ameperform, ni vigumu sana kuweza kumbiti huyu mtu kwenye tuzo, licha ya kuwa mimi naheshimu sana mchango wake na alikuwa na season bora sana. So to me hii tuzo kumweka Saido haikuwa sawa sawa na kumfanya pia ashinde haikuwa sawa. Nadhani Clatous Chota Chama alistahili kuweza kushinda tuzo ya